Ni rasmi sasa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakib wameachana. Hii ni taarifa ambayo iko official kwa sababu Zari ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuandika ujumbe huu ambao mimi nitakuonyesha hapa, lakini pia nitakusomea kile ambacho ameweza kumaanisha, kwa maana ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza. Lakini watu wanajiuliza kwamba sababu kubwa ni ipi ya Zari the Boss Lady pamoja na huyu mpenzi wake kuweza kuachana, ili hali ni mapema sana, ijapokuwa wamekaa miaka 5 kwenye mahusiano. Sasa yote utaweza kuyapata hapa hapa. Kuna moja sababu kubwa na nzito ambayo inaonekana kupewa kipaumbele sana kwamba hii huenda ndio iliyopelekea haya yote kuweza kutokea, na inasemekana ni kitendo ambacho of course cha muda mrefu kidogo, yani kimefanyika kwa muda mrefu kidogo. Sasa Zari ameshindwa kuvumilia na mwisho wa siku akaona yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kuamua kutoa proposal kwamba kwa nini tusiachane na vitu kama hivyo. So mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakusogezea hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa, kama ambavyo nimekuwa nikikuahidi kwamba story zote utakuwa unazipata hapa hapa. Kwa hiyo ili usiweze kukosa story yote ile pale, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, acha nikusomee hiki ambacho Zari ameweza kukiandika hapa. Kwanza nadhani unaona kwenye screen hapo. Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili cha kawaida hapa Zari amemaanisha kwamba miaka 5 baadaye, baada ya kufikiria na kutafakari kwa kina, tunaamini ni bora kwetu kutengana kutokana na tofauti zisizoweza kusuruhishiwa, amini zisizoweza kusuruhishwa. Anasema ingawa huu haukuwa uamuzi rahisi, tunahisi ndio maamuzi sahihi kwa ajili yetu sote wawili. Anasema tunathamini muda tulioshirikiana, kumbukumbu tulizotengeneza na usaidizi tuliopeana. Hakuna hasira wala kinyongo. Wakati mwingine watu wawili hukua na kuelekea pande tofauti. Tunathamini kila mmoja wetu na tunabaki kuwa marafiki kwa kuheshimiana na kuelewana. Anasema tunatakiana kwa dhati furaha, mafanikio na kila laheri kwa siku zijazo. Hapa chini akamaliza Zari kwa kuandika Zarina and Shakib. Ni ujumbe ambao of course ni upsetting kwa mashabiki wa Zari pamoja na Shakib ambao walikuwa wanaona hii couple ni couple goal. Of course wanaona kabisa kwamba da, hii ni one of the disappointing news kwa sababu hawakutegemea kabisa. So nini sababu nyuma ya pazia? Kwa sababu Zari ukisoma kwenye ujumbe wake hapa ameandika tu kwamba tunaamini ni bora kwetu kutengana kutokana na tofauti zisizoweza kusuruhishwa. Imagine. Kuna story moja hapa ambayo nilikuletea siku kadhaa nyuma. Of course ni kwa wale ambao wananifuatilia basi wanaelewa sana. Kuna hii story ambayo ili trend, video clip ndogo kabisa ilikuwa inamuonyesha Shakib akiwa anamfanyia ndivyo sivyo mtoto wa Zari kwa maana ya Tiffah, jinsi alivyokuwa anamshikashika nini na vitu kama hivyo. Nikusogezea hapa hapa kwenye channel yetu. Kwa wale ambao wananifuatilia wanajua, basi kama ulikuwa hujaanza kunifuatilia basi anza sasa hivi kunifuatilia kwenye channel yetu ya Bongo Vibe, utakuwa unapata madini mengi sana. Sasa kwenye ile video bwana, kitendo ambacho Shakib alikuwa anakifanya kwa inavyosemekana, kwa taarifa za chini chini ambazo ni unofficial, inasemekana kwamba imepelekea kuwa ni moja ya sababu ambayo imemfanya Zari ashindwe kuvumilia, kwa sababu ni kama vile Shakib ana ule ubinadamu ama ule utu wa kuwa respect wale watoto kwamba these are my children, lakini kwa sababu ni watoto wa kambo basi ameshindwa kuwa na heshima. Ukiangalia Tiffah ni mtoto wa kike, kufanyiwa vitu kama vile pale kwenye ile video clip ambayo wengine waliiona, basi nadhani inakuwa high make sense kabisa. Hata kama ungekuwa mzazi wewe usingeweza kuvumilia na usingeweza kuenjoy. So inasemekana kwamba ile ndio sababu kubwa sana, ijapokuwa kuna sababu nyingine nyuma ya pazia ambazo zimepelekea yote kuweza kutokea. Sasa kama kuna mengi zaidi, mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa mengi zaidi. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe hapo chini ya hii video, alafu niambie umepokea vipi hii taarifa ya Zari kuweza kuachana na bebi wake, na unadhani hii sababu ina mashiko tosha kwa wao kuweza kuachana au unadhani kwamba wamezingua? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.